Kwingineko ni kwamba wakazi wa kaunti ya Marsabit wamelalamikia hatua ya serikali ya kutoa agizo la kutotoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi kwa muda wa mwezi mmoja, wakisema kuwa hatua hiyo tayari imeanza kuathiri biashara zao. Kulingana nao, hatua ya serikali ya kuweka kafyu kufuatia kisa cha mauaji ya watu sita wakiwemo chifu na naibu chifu wiki iliyopita huenda ikaathiri wakazi wengi ambao hutafuta riziki wakati wa usiku. Gatete Njoroge anaarifu.
Saa 12 jioni mjini Marsabit, wakazi wakiwa mbioni kuelekea nyumbani, maafisa wa usalama wakifurika mjini kuhakikisha kuwa hakuna anayekiuka agizo la kafyu lililotolewa na waziri wa usalama Fred Matiang'i Jumatatu. Lakini ni uamuzi ambao wakazi walipokea shingo upande.
Misikiti inafungwa saa ni 2, tunaomba government ipeleke mpaka saa 2 tuweze kusali ishai. Tunaomba Mwenyezi Mungu.
Tuko na shida na hii curfew. Sasa sisi kama mimi ninauza miraa na niko na watoto wanaenda shule, na hiyo miraa ni shamba ya mwenyewe, na nikikiwa jioni ninatoroka naye, nikilala kwa nyumba kesho ni bare, hakuna mtu ananunua kwangu, na mwenye shamba anataka pesa yake.
Curfew imetuletea shida sana kwa sababu saa hizi tunaendelea nyumbani mapema na tujue kama hata tunaweza ongezewa hata mpaka saa 1 saa 2 ndio tunaweza kaa town vizuri.
Hata hivyo, kuna wale wanaohisi kuwa operesheni hii ingetekelezwa mapema na kuzuia visa vya mauaji vilivyoshuhudiwa awali.
Sasa hata wamechelewa. Kabla watu wamemalizika, tangu 2017 watu walikuwa wanaisha. Sasa hii sasa hata wakifanya wasipofanya hakuna impact. Economy imekufa kabla hata kabla haijaanza. Sisi hata mbeleni saa 11:30 tulikuwa tunaenda nyumbani.
Ni uamuzi ambao Waziri Matiang'i alisema ulichangiwa na kuzorota kwa usalama.
The bottom line is we must get all illegal firearms in that place. We must get all the criminals in that place. We will stay there until the job is done.
Wiki jana, chifu na naibu wake wakiwa miongoni mwa watu 6 waliouawa na wahalifu ambao bado hawajakamatwa. Kando na kafyu, serikali pia imeanzisha operesheni ya kuwawinda wahalifu na kusaka silaha ambazo zinatumika katika machafuko hayo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.